Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika kwenye ardhi hii ambayo nimekulia hapa kwa ukweli. Mwaka 76, 77 nikatumwa na wazazi wangu, nenda waliko ndugu zetu, watani zetu, ukaone ustaarabu wao ukoje, kwa sababu wakakimbia moja kwa moja, hakuna aliyerudi kuja kutusalimia. Sasa hebu nenda kaone, je, wako hai na je bado ni wakorofi au wastaarabu? Nilipofika hapo mwaka 77 nilikuta ndugu zangu Wangoni, watani zangu wastaarabu, wakarimu, zile vurugu zote wameacha. Na kwa kuthibitisha hilo wakanipa mke nikaoa. Nimeondoka hapa na watoto wanne. Nikarudi nyumbani Mlima Irulu, nikawaambia wazee wangu kwamba Wangoni sasa ni wastaarabu, hakuna sababu tena ya kuandaa mawe mengine ya kuwaporomoshea. Maana mnakumbuka pale mlivyokuwa Lindi na Chingwea, sisi tuliwaondoa kule kwa mawe kwa sababu mlitaka kututawala na kutubatiza nasi tuwe Wangoni, tukakataa hilo. Ilipofika vita ya Majimaji, tulishirikiana wote kwa pamoja kupambana na Wajerumani. Sisi ndio tulianzisha ile vita kule mkoani Lindi, wilaya ya Kilwa, kijiji cha Nandete pale Kipatimo. Baada ya kuchoka udhalimu wa ndugu zetu wa Kijerumani, sisi tuliamua kufanya fujo makusudi kung'oa pamba ambao wao walikuwa wanalima pamba na sisi ndio tuliofanya vile vibarua vya kulima pamba. Tulipochoka udhalimu ule, tukapanga mwaka 1904 tuanzishe ile vita, haya maswala hayo jamaa tuwamalize. Kwa ushauri wa Kinjikitile Ngwale ambaye hapa amesemwa kama mganga mtaalamu aliyeshughulikia vita ile, akatushauri mnaanzisha vita, mmejiandaaje? Tukawaambia bado hatujajiandaa. Akasema nendeni mkajiandae, tafuteni chakula cha kutosha, hakikisheni wazee mnawaficha watu wasio na uwezo, baada ya hapo tuanze vita. Mwaka 1904 tulifanya maandalizi ya kujua wapi wazee wetu watakaa. Tulipata pango moja pale Nandete lina urefu wa kilomita 37 kuelekea usawa bahari, tukajua eneo hili ndio la kuwaficha wazee wetu. Mwaka 1905 tukaanzisha kundi kabisa kwamba tuwachokoze ili tupambane nao. Kinjikitile Ngwale akishirikiana na Omari Makunganya ambaye alikuwa ndio mtaalamu kupitia dua za Kiislamu na Kinjikitile Ngwale kupitia miti. Kwa hiyo vita ilienda moja kwa moja ikaja kufikia mpaka Songea, ikaishia hapa mwaka 1907. Vita imeisha, amani tukaipata, na tunashukuru leo hii ndugu zetu wa Kijerumani wamejua udhalimu waliokiufanya. Nafikiri rais wa Ujerumani alikuja hapa kuja kuomba radhi na sisi tukamkubalia, na bado ziko taratibu nyingi zinazotumika na hawa wenzetu kuhakikisha kama kweli wametubu katika yale waliokayafanya, na sisi mpaka sasa ni marafiki zao kama ilivyo urafiki wa Wamwera na Wangoni. Nimeambiwa nijitambulishe, nisalimie, sina mengi ya kuzungumza, ndio hayo. Kwa hiyo mimi ni ndugu yenu na nimefika salama bila mawe ya kuwakumuta tena. Kule kwetu tunasema kuwamenya. Asanteni sana.
Sasa huko.